Na tunaona tumependelewa kupata nafasi ya kuwa na nyinyi siku ya tangu jana, wengine wamefika juzi. Na ulikuwa wapi zamani? Ni wale waumini mnapenda kupita tu muonekane. Je, kanisani kuna wale waumini wale kazi yao ni ibada inaanza pale ndio anakuja sasa. So tumebarikiwa sana, na kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Arusha nina kila sababu ya kumshukuru Mungu na kuwashukuru viongozi wa TFF, rais wetu Karia pamoja na katibu mkuu wetu Kidau, lakini pia kuwashukuru sana wamiliki na viongozi wa klabu mbalimbali ambao kwa pamoja nilipowaomba kuja Arusha walilizia pasipokuwa na shaka. Naendelea kuwashukuru kwa ajili ya utayari wa kubadilisha ratiba na kuwapa nafasi ya nyinyi kuja katika mkoa wetu wa Arusha kuungana na Watanzania wote wanaosherekea siku ya wanawake duniani au siku ya mwanamke duniani ya tarehe 8 Machi. La pili, naendelea kuwashukuru sana wananchi wa mkoa wa Arusha kwa kuwa tayari kupokea ugeni mkubwa wa kitaifa na kimataifa kwa watu wanaoendelea kuja katika mkoa wetu. Najua wachezaji wetu wa timu zote hizi mmesafiri na mmekuja, wengine ni mara yenu ya kwanza, wengine ni mara yenu ya pili, ya tatu, lakini tumie fursa hii pia kuwakaribisha. Si kwamba mjisikie mko nyumbani, bali mjisikie mko sehemu salama salimini, na kila kitu kitafanyika kwa mapenzi na kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Hapa kwenye mkoa wetu tumekuwa na kamati ya michezo, lakini pia ikiongozwa na mtendaji wetu mkuu wa michezo katika ofisi yetu ya mkoa, na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba michezo yote inafanyika. Kwa hata jana nilipata nafasi ya kwenda uwanjani, nimekuta wakina mama wengi wakishiriki michezo mbalimbali na kupelekea kuwa na washindi, na mmoja ya mama aliyefanya vizuri ni wa miaka 74. Tumempongeza kwa sababu mchezo wa magunia sio mchezo wa kitoto, lakini alipambana bibi yule pamoja na miaka yake 74, lakini katengeneza rekodi. Kwa hiyo tuliona ni vyema kumtia moyo na tukampa ahadi ya zawadi, na leo mchana au jioni tutamkabidhi zawadi zake ikiwemo na bajaji. Mimi najua bajaji zinauzwa milioni 6, kwa bajaji zinauzwa milioni 11. Lakini tumemtafutia na TV, tunamtafutia pia na yule mwingine ambaye ni askari aliyekuwa na yule bibi katika kuchuana, lakini akatambua na kuheshimu umri. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba michezo inatuunganisha, michezo inajenga umoja, michezo inatangaza amani, na michezo inawafanya taifa tunakuwa kitu kimoja. Ndio maana baadhi ya nchi zingine ukiona viwango vya mipira vinafanya vizuri, unaona kuna amani na tawala kwenye hiyo nchi. Siku mchezo ukishuka watu wanaanza kuvutana mashati. Lakini kwa Tanzania imekuwa ni tofauti, maana yake michezo imeendelea kufanya vizuri. Na sisi tunatamani michezo hii ya mipira ya wanawake makao makuu yake iwe Arusha. Na tumeshaanza vikao, na bahati nzuri TFF ndio wenye hili wazo. Walivyokuja kuniambia ofisini, Mheshimiwa Rais Karia akaniambia, mkuu, mimi naona unavyopenda michezo, hebu tufanye hii ya wanawake. Na hii ya wanawake tukinyanyulia kwenye mkoa wako Arusha itakuwa nzuri. Kwa hiyo tunajipanga ili kuhakikisha kwamba wazo hilo linatimia. Yawezekana kuna siku mtarudi kwa ajili ya kombe kubwa zito kama ambavyo inafanyika kwa wanaume, lakini kwa wanawake, na itaanza kuchezwa kwa kila mkoa, na kila mkoa utakuwa na timu yake itakao kuja kufanya fainali katika mkoa wetu wa Arusha. Tunataka Arusha kama ilivyo ndoto ya Daktari Samia iwe ni hub ya sport tourism, iwe ni mkoa ambao ni kituo na kitovu cha michezo, na moja ya michezo ambayo tutaanza nayo kwa nguvu kubwa ni mipira ya wanawake. La mwisho, nisiwe mwongeaji sana, ni kwamba leo ukaribisho wetu ni kuwatangazia wananchi wa mkoa wa Arusha Ya kwamba wajue timu zao pendwa ambazo wamezoea kuziona na kuzisikia leo ziko katika mkoa wetu wa Arusha. Na watu wengi hawajui ya kwamba katika wachezaji waliouzwa wengi duniani, kati ya wanaume wa Kitanzania wanaocheza mpira wa miguu na wanawake wa Kitanzania wanaocheza mpira wa miguu, wanawake ndio wako wengi wanaocheza duniani kuliko wanaume. Kwa hiyo wanawake lazima muwe na faraja ya kwamba uwezo wenu mkubwa unaongeza idadi ya wachezaji wa kike kutamba katika dunia. Mathalani ukienda kwa ndugu zetu kule Middle East ukamwangalia Ronaldo ndio mfungaji bora wa timu yao kwenye hilo taifa analochezea. Lakini nikutaarifu tu Mtanzania mwenzangu ya kwamba mchezaji bora wa kike kwenye hilo taifa ni Mtanzania, tena ni mtoto aliyetoka Iringa. Maana anaanza Ronaldo kwa upande wa wanaume, wa kike ni mtoto wa Kitanzania kutoka mkoani Iringa. Kwa hiyo wanawake mnafanya vizuri sana kwenye upande wa football na mnafanya vizuri kwa sababu namba zinaonyesha mmewazidi watoto wa kiume wanaocheza nje ya taifa letu la Tanzania. Kwa naomba kutumia fursa hii kuwakaribisha. Mtaenda kuona uwanja kwa sababu leo nasikia kutakuwa na vikao vya hapa na pale na sehemu ya mazoezi. Na kesho nitumie fursa hii kualika wananchi wote wa mkoa wa Arusha waje wazione timu zetu zikimenyana katika uwanja wetu ambao kwa mara ya kwanza tutacheza timu 4 kwa siku moja. Manake Simba na Yanga na JKT pamoja na Fountain Gate watakuwa kwenye uwanja kesho kuhakikisha kwamba timu zinafanya vizuri, na yule mshindi atakayepatikana katika hizi timu mbili ndo atakuja kucheza fainali ili tuweze kumpata mshindi wa kombe letu la mama yetu tuliolipa jina la Samia. Someni basi hapo. Samia.
Women Super Cup.
Samia.
Women Super Cup.
Samia.
Women.
Kwa hiyo Samia Women's Super Cup tutampata mshindi wetu, na kesho tunatafuta watu watakaoingia fainali katika hizo timu 4 ambazo ziko hapa ili kumpata mshindi na hatimaye tuweze kumtunuku zawadi yake, na Mheshimiwa Rais siku ya tarehe 8 aweze kutambua nani ameshinda kwenye Samia Women Super Cup. Tumekuwa na program nyingi ndugu zanguni. Lengo ni kuhakikisha kwamba kila mwananchi wa mkoa wa Arusha ananufaika na ujio wa sherehe ya wanawake duniani inayofanyika tarehe 8 siku ya Jumamosi katika viwanja vyetu vya hapa mkoa wa Arusha, na mgeni wetu wa heshima, mgeni wetu rasmi, amiri jeshi mkuu wetu ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Programu zetu zimegawanyika kwenye makundi manne. Ziko programu ambazo zimelenga kutatua changamoto za wananchi. Ziko programu zilizolenga kutoa elimu. Ziko programu zilizolenga kuonyesha mafanikio, na ziko programu zilizolenga kuburudika kwa maana ya michezo. Sasa hapa tunaongelea michezo ya mipira, lakini sio mchezo mmoja tu wa mipira wa miguu ya wanawake. Tumekuwa na michezo mingi sana inaendelea, na siku ya Alhamisi hapa hapa kwenye viwanja vya ofisi ya mkuu wa mkoa kutakuwa na wananchi wa mataifa mbalimbali wakitoka kama ni bara la Asia, kama wakitoka Ulaya, wakitoka hapa hapa, na sisi Wamasai na Wachaga na Wameru tutakuwepo. Tutakuwa na lumba yetu, tutakuwa na yoga kuanzia saa 12 ya asubuhi katika viwanja vya ofisi ya mkuu wa mkoa. Ningetumia fursa hii kuwaomba wenye gym zote, wapenzi wote wa michezo wanaotaka kuwa fiti pia, kwa sababu siku ya Ijumaa tarehe 7 itakuwa ni siku ya kula nyama katika mkoa wetu wa Arusha. Nyama hizo zinaliwa bure, hakuna mtu anayelipa. Kwa hiyo baada ya mfungo tu tutakuwa na mtaa maalumu ambao tutautangaza na wananchi wote wataenda kula nyama. Kwa hiyo kabla hujala nyama siku ya Ijumaa, tunakuomba Alhamisi saa 12 kamili uwepo asubuhi hapa kwenye viwanja vya mkuu wa mkoa, tubani kwanza mafuta yaliyoko ndani ya mwili ili tukaongeze mafuta mengine tutakayo kuja bani bei ya safari, au sio? Kwa hiyo naombeni sana wananchi wa mkoa wa Arusha siku ile ya Alhamisi ambayo itakuwa siku ya tarehe 6 saa 12 asubuhi tuje wote tujumuike. Tutakuwa tumeshafanya maandalizi mazuri na tunataka wakina mama, wakina baba tuone kama ni lumba unaweza kufanya vizuri ukatoni kidogo, njoo. Kama unaweza kufanya vizuri yoga, njoo. Na tuna walimu wazuri waliobebea ambao wanafanya kazi nzuri, lakini pia ni sehemu ya kuinteract, ni sehemu ya kufahamiana, ni sehemu ya kujenga upendo na umoja Wa mkoa wetu wa Arusha. Na kama nilivyosema siku zote, mkoa huu hauongozwi na mtu mmoja, tunaongoza wote. Kwa hiyo unaposhirikiana, tunashirikiana pamoja, tunapata idea zote za pamoja. Na baada ya hizo idea za pamoja tunatatua changamoto kwa pamoja na tunaenda kama mkoa. Kwa hiyo nataka kusema kwamba kwenye eneo la michezo tutakuwa na mambo mbalimbali. Siku ya Jumatano vijana wa mapikipiki wa mkoa wa Arusha na watu wenye gari zile ambazo unajua zinazoweza kupiga mambo mazuri yale, na wenyewe watakuwa na show yao kuanzia saa 10 katika haya maeneo yetu ya ofisi yetu ya mkoa kwenda kwenye roundabout ya Clock Tower pale. Yote hiyo ni sehemu ya shamla shamla. Lakini ukiachana na mambo ya michezo, kuna wananchi wenye kero, changamoto, matatizo, manyanyasiko na wanapata usumbufu wanapotafuta haki. Tumeamua kuiomba mamlaka ya serikali yetu, na Daktari Samia ameruhusu. Samia Legal Aid iko hapa Arusha. Na leo nimempokea waziri wa sheria na katiba, na wizara yote inafanya kazi usiku na mchana, na Tanganyika Law Society nao wako hapa Arusha. Maana ni kwamba kila mwananchi mwenye tatizo asibaki nalo nyumbani. Umeenda kwenye ofisi ya mtaa, umeenda kwenye kata, umeenda kwenye tarafa, umeenda wilayani, umekuja hata hapa mkoani hujapata majibu. Ninakusihi chonde chonde, njoo tuitumie fursa hii. Ukimpata waziri wa sheria na katiba, maanake umempata mwanasheria mkuu, maanake umepata mamlaka zote, hata kwenye kero zingine ambazo umepewa hukumu yako na mahakama umeshinda, lakini kuna watu wanakunyima hiyo haki. Njoo, mamlaka hizi zitakusaidia namna ya kukazia hukumu uweze kupata haki yako. Na nisema hili kwa uchungu mkubwa kwa sababu nimemwomba Mungu sana ili asiwepo mwananchi wa mkoa wa Arusha mwenye manunguniko, na Mungu katupa hii fursa. Na Daktari Samia ameingia gharama ya kuwasafirisha wanasheria bingwa, anawalipa malazi, anawalipa usafiri, anawalipa posho ili wakuhudumie wewe bila kutoa 100. Itakuwa ni jambo gumu sana na baya eti fursa hii ipite alafu tena baadaye unakuja ofisini kwa mkuu wa mkoa, mimi na kero fulani ya miaka mitatu minne. Jamani, tuitumie hii fursa vizuri. Mwambie ndugu yako, mwambie shangazi yako, mwambie mjomba wako, mwambie mwananchi ambaye umemwona akilalamika usiku na mchana juu ya kero ya jambo hili, ili aweze kuja na atatuliwe changamoto yake. Na utatuzi huu si wa eneo moja tu. Una kero ya upande wa ardhi, wapo, Wizara ya Ardhi ipo. Una kero upande wa utumishi, wafanyakazi wamenyanyasika kule ndani ya utumishi wako, wapo. Una kero kwenye upande wa biashara, umenyimwa haki zako, wapo. Una kero yoyote ile, umedhulumiwa kiwanja, umedhulumiwa nyumba, umedhulumiwa si gari, kuna mtu mliingia naye mkataba, chochote ambacho unaona umenyanyasika ukanyimwa, njoo ndugu yangu na kusii chonde chonde upate haki yako. Utakapofika pale jieleze kwa ujasiri mkubwa, kwa sababu ni haki yako. Lakini pia usiwe jasiri pale unapotaka kusingizia watu wengine. Maana yake hakikisha kile unachokisema ni kweli, ni haki yako. Ili na sisi tunapotoa haki au tukikupa hiyo haki tuhesabike haki pia mbele za nani? Za Mungu. Lakini wako watu wana magonjwa mbalimbali. Lakini wako watu wengine ni wajawazito tu. Na ni jambo la baraka. Kwa hiyo mwanamama yote ambaye ni mjamzito, Daktari Samia kwa mara ya kwanza kanunua mashine ya kupima na kudetect kama mtoto wako ana tatizo la moyo akiwa bado yuko wapi? Yuko tumboni. Na kusihi pia tuitumie nafasi hii. Wanawake wote wajawazito, hata walioko hapa mkoa wa Arusha, Wahindi waje. Hata kama wako Wadachi waje, Wamasai waje, Wachaga waje, Wasukuma, Wanyaro waje, watu wote waje. Kwa nini waje? Kwa sababu ni vyema kujua hali ya maendeleo ya mtoto wako akiwa tumboni kuliko wakati wa kujifungua unapata complication, unapoteza maisha, au unakaa na mtoto miaka miwili mitatu unakuja kuambia ana tatizo kubwa la moyo, tundu kubwa au mishipa, alafu unaingia gharama ya mamilioni, wakati Daktari Samia anakuletea hii huduma bure bila kulipa hata shilingi 100. Kwa nawasihi sana, huduma hizi zimeshaanza kutolewa na madaktari bingwa wapo, na kwa bahati njema ni kwamba huduma hii ina daktari bingwa mmoja tu Tanzania nzima, naye yuko hapa Arusha akiwa anafanya kazi JKCI pale makao makuu Dar es Salaam. Kwa hiyo niwaombe sana wanawake, msiache, na mkifika pale wataskrini magonjwa mengine, sio tu swala la moyo, wataangalia pia moyo wa mama mwenyewe, wataangalia swala la shingo ya kizazi kwenye mambo ya kansa, wataangalia magonjwa mengine yote kuhakikisha kwamba mwanamke wa mkoa wa Arusha hapati madhara kwenye process ya kujifungua au anapofanya shughuli yake ya maisha kwa magonjwa yale ambayo yanaweza kuepukika ama kutibika mapema na kuokoa maisha yake. Sambamba na hilo, tuna elimu. Kuna mifuko mingi sana ya utoaji wa huduma Kwa mfano tu mathalan, nilikuwa naangalia jana nikapata data, tuna bilioni 10 zimetengwa chini ya wizara yetu ya maendeleo ya jamii kwa ajili ya kuwasaidia makundi maalum, na utaratibu wa kujiunga na hiyo fedha haina riba. Lakini kupitia ofisi ya Waziri Mkuu Daktari Samia ameweka mifuko mingi zaidi ya 10 na kitu ambayo na yenyewe na fedha za kumwezesha mwanamke bila riba. Jamani, hii fursa kwa nini tunaiacha? Naomba tuichangamkie. Mkipita kwenye yale mabanda mtaona kwamba mimi nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki. Lakini kuna mambo ya RITA pia. Kuna upande wa kupata cheti cha mtoto wako, kuna upande wa kesi za mirathi, hujui namna gani ya kufanya, kuna mambo ya NIDA, unataka kitambulisho cha NIDA. Kwa lugha nyepesi ni kwamba tumeziweka huduma zote kwenye center moja. Yaani tumeweka kwenye one stop center. Ukifika pale kila aina ya jambo utalipata. Na lengo ni kuhakikisha kwamba tunapokwenda kusherehekea sherehe za wanawake duniani, kila mtu ana furaha ya jambo lake. Na hiyo furaha ndio ambayo Daktari Samia anaitaka, na sisi wasaidizi wake tunataka kila mmoja aione kwa uhalisia. Kwa hiyo nimeona niseme haya mambo kwa kirefu, lakini ni sehemu ya kuelezea pia kwa wanahabari ili wafikishie wananchi wa mkoa wa Arusha na mikoa jirani ya kwamba waitumie hiyo fursa kikamilifu. Tutajisikia vibaya kwamba kweli wataalamu wote hao wamekuja, alafu wewe hutaki kuonekana, alafu unasubiri wanaondoka ndio unakuja kulalamika jambo langu nimehangaika siku nyingi. Hapana. Na niombe pia wanahabari, habari hizi tuzipe ukubwa, kwa sababu pia na sisi tuna mchango wa kuwasaidia wananchi. Kwa kumalizia tu, jana nilisema ya kwamba kila mtu amtambulishe mke wake. Sasa nategemea kuanzia leo, kwa sababu ni siku 5. Tunaanza leo siku ya Jumatatu, tunamaliza siku ya Ijumaa. Nategemea leo kumuona Masai Bwire anamweka mke wake, tumjue tu. Lakini natamani pia kuwaona wachezaji wa timu ya Simba Queen, na wao tukiona kwenye peji za waume zao kwamba kumbe huyu mchezaji ndio mume wake huyu, au wachezaji wa Simba, wachezaji wa Fountain Gate au wa JKT, tuwaone pia. Ni muhimu sana hili jambo, watu wanafikiri kama ni mzaha. Ni muhimu sana kwa sababu moja, mwanamke yeyote duniani anapenda mwanaume wake ajivunie mwanamke wake. Yaani kwa mfano kama mimi ninapenda mke wangu ajivunie mimi, na yeye mke wangu anapenda kuona mimi najivunia yeye. Yaani Maria huko aliko anajisikia furaha kuona kwamba mimi mume wake najivunia. Na hiyo inaongeza ujasiri na mapenzi yanaongezeka, na confidence ya mwanamke anapotoka katikati ya watu inakuwa iko ya hali ya. Sasa wewe kweli unapendwa alafu unafichwa, na wengine wamepata taarifa amewekwa kwenye status, una view wewe mwenyewe tu. Sasa siku ya Jumatano nitawaambia wanawake wote wa nchi ya Tanzania namna gani ya kuunlock, ujue siri ya kwamba unajiona mwenyewe tu kwenye status au la. Kwa hiyo ukiona mume wako akupost kwenye status, mwambie baba, si una page ya Instagram, mbona uniweki? Tusiishie huku tu, twende na hii dunia. Twende kwenye Facebook. Twende, hata kama basi weka hata kwenye profile picture yako niwepo. Tunataka tuwape haki yao wanawake kwa kazi nzuri wanaoifanya. Ili tunapokwenda kusherehekea hiyo siku ya tarehe 8, basi mwanamke anayeingia kwenye uwanja kumpokea Mheshimiwa Rais ana confidence ya kwamba hata mme wangu, kwanza ukikaa nao unawaangalia tu hivi, mmeona? Mmeona huko mimi ninavyo, mliona kwenye page ya mme wangu? Kwa sababu tusipofanya hivyo tunajivunia nini sasa kama hata wapenzi wetu hatuwezi kuwatambulisha kwenye public? Kuna mtu ananiambia bana, unajua hili jambo, hasa wanaume washaanza kulalamika. Unajua hili jambo bana, unataka kutuharibia. Mimi nakuharibia, unajaribia mwenyewe. Kwanza kuwa na wanawake wengi ni gharama. Sasa sijui kwa nini wewe, mimi nataka kukusaidia kupunguza hiyo nini? Hiyo gharama, ujulikane uko naye mmoja tu. Na wale wakina dada ambao hamtapostiwa kuanzia leo mpaka siku ya Ijumaa, yani wewe hujioni kokote kule. Siku ya Jumamosi baada ya zile sherehe tutakapokuwa tumemaliza, tutawapa njia ya kutoka kwa hicho kifungo. Hakuna maumivu makubwa sana.